Kisha waheshimiwa mabalozi, kitakachofuata sasa ni kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma. Naomba kuchukua fursa hii kumkaribisha Kamishna wa Maadili Mheshimiwa Jaji Mstaafu Harold Reginald Nsekela ili aweze kuongoza kiapo hiki.
Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995 ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Wilbroad Slaa ninaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo kwa nchi yangu na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu au wadhifa wangu kwa maslahi binafsi ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo ya kisheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitaomba kushawishi, kutoa wala kupokea rushwa. Sitaomba kutoa wala kupokea zawadi
au fadhila isiyokuwa
kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi wa umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu, isipokuwa kama sheria inaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha muungano wa aina yoyote, na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria.
wa maslahi
Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia, urafiki au hali ya mtu. Nitazingatia na kulinda heshima ya nafsi yangu
ya uongozi wa umma
ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapoacha kazi.
Tamko:
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubaliana na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Sasa mnaweza mkaketi kwa ajili ya kutia saini katika viapo vyenu.